Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa ulinzi. Tunaambia Mungu ni asante. Mungu na endelee kutulinda, endelee kutuongoza. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, naye mwenyewe hushughulika na mahitaji yetu, hushughulika na maisha yetu, hushughulika na kila jambo ambalo tunaomba kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ya 11. Tasoma mstari wa 38 hadi 41. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Marta dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, Je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni, akasema, nakushukuru Baba, kwa kuwa wewe wanisikiliza. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa wakati huu ambao ametupa tuweze kutafakari neno lake, tuweze kutafakari uwepo wake kati yetu, tuweze kutafakari baraka ambazo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Kwa hivyo tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Leo tafakari yetu ni Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kunuka sio jambo mzuri. Kunuka, ukisikia mtu ananuka ama kitu kinanuka, inamaanisha jitenge na huyo mtu, jitenge na hicho kitu, usisonge karibu nacho, usisonge karibu na yeye. Kwenye somo letu la leo wanasema Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yaani inamaanisha usimsaidie, tayari ameanza safari ya uharibifu, ameanza safari ya kuoza, ameanza safari ya kuharibika. Kwa hivyo achana na yeye, usimsaidie, usiingilie kati kuja kubadilisha maisha yake. Tayari maisha yake imeharibika au imeanza kuharibika, imeanza kuoza, imeanza kuwa vibaya. Inamaanisha pia hakuna chenye unaweza fanya kulingana na hii hali yake. Kitu kama akijaanza kuoza, unaweza weka hata kwenye fridge kisiharibike, lakini kama kimeanza kuoza ni kutupwa. Ameshaanza Kuoza. Na amekaa kaburini siku ngapi? 4. Ananuka, anatoa harufu. Usimkaribie. Usimkaribie. Sasa usipomkaribia huyu mtu atapataje usaidizi? Kini umeshaambiwa kwamba ananuka, kaa mbali na yeye, ananuka. Kaa mbali na yeye, anatoa harufu. Kaa mbali na yeye, ananuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo linaanza pale ambapo Lazaro akiwa rafiki wa Yesu mkubwa alikuwa mgonjwa. Dada zake wakatuma ujumbe, wakamtumanishia maneno kwamba rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, anaumwa, hayuko vizuri, hayuko vizuri. Na Yesu alisema ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna changamoto ambazo tunapitia katika maisha yetu, zinaonekana ni kubwa, zinaonekana kweli sio mzuri, lakini sio za kukumaliza. Ni zote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kutenda. Kuna sababu ambayo imefanya Mungu aruhusu hilo jambo lifanyike katika maisha yako. Kuna sababu fulani imefanya Mungu aruhusu hilo jambo kutendeka katika maisha yako. Ni magonjwa manini? Na sababu ni kwamba Mungu apate sifa na utukufu. Mungu apate sifa na utukufu. Hiyo ndio sababu kuu ya mambo mengine ambayo Mungu anaruhusu yatendeke katika maisha yetu. Tusipoiangalia katika macho ya kimungu, tunapoiangalia katika macho ya kibinadamu, tunafikiria tunateseka, tunafikiria Mungu, kwani huyu Mungu anafanya nini? Jamani, hatuwezi kujua ratiba yake Mwenyezi Mungu. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Kuna wakati mwingine hata Mungu anatuepusha mambo mabaya. Anatuepusha vitu vibaya anaporuhusu vitu zingine zitendeke katika maisha yetu. Kwa hivyo ugonjwa wa Lazaro sio haukuwa wa kuleta kifo, wa kuleta mauti, bali wa kuleta sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Baadaye Yesu alichelewa kwenda, lakini baadaye nani alikufa? Lazaro akafa. Jamani, tulitaka Yesu, familia ilitaka Yesu afike akamponya huyu. Yesu akachelewa, Lazaro akafa. Tumsifu Yesu Kristo. Lazaro akafa, afanya nini? Akafa. Basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, lakini nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini. Haya, twendeni kwake. Yesu anafurahi kwamba amekufa ili watu wapate nini? Kuamini. Kwa sababu Yesu angekuwa huko angemponya mapema, na pengine huo muujiza ambao tutaona baadaye wa kumfufua Lazaro kutoka kwenye kaburi, kutoka kwenye wafu, haungetendeka. Ilhali huo muujiza ni wa ku-increase, wa kuongeza imani ya watu. Kaambia twendeni. Wakaenda. Walipofika pia huko, dada zake kina Marita walilia sana. Yesu, ungekuwa hapa, ungalikuwa hapa, ndugu yetu hangalikufa. Ungalikuwa hapa, ndugu yetu angalikufa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu anawafundisha kuhusu ufufuo, kwamba yeye ni ufufuo, yeye ndio ufufuo, na pia yeye ndiye anaenda kufufua ndugu yao Lazaro. Kwa hivyo wasihofu, lao ni kufanya nini? Kumwamini tu. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye Yesu alihuzunika sana kuhusu kifo cha nani? Cha Lazaro, kwa sababu alikuwa rafiki yake. Akauliza, mlimweka wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Na kuuliza, wamekuweka wapi? Wameweka wapi faili yako? Wameweka wapi maisha yako? Pengine wamekuweka kwenye sehemu ambayo hauwezi pumua. Wamekuweka kwenye sehemu ambayo hauwezi piga hatua katika maisha. Wamekuweka kwenye sehemu ambayo uko tu. Wamekuweka kwa sehemu ambayo maisha yako haipigi hatua. Maisha yako haipigi hatua. Uko mahali pamoja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Uko mahali pamoja. Mara nyingi watu wanatuweka mahali ambapo hatutaendelea, mahali ambapo hatutapiga hatua yote katika maisha, mahali ambapo tutabaki tumesimama, mahali ambapo hatuwezi tengeneza faida, mahali ambapo Hatuonekani, wanatuweka mahali kama hapo. Je, wamekuweka wapi? Lakini Mungu anawauliza wale watu, mmemweka wapi? Kwa sababu yeye ni Mungu, anataka kuingilia kati kubadilisha maisha yake. Kwa sababu yeye ni Mungu, anataka maisha ya Lazaro yabadilike. Mmemweka wapi? Mtoeni huko. Wakasema njoo uone. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kweli mahali popote wamekuweka, Kristo na akafika hapo na akaone umewekwa wapi, aone namna ya kukutoa huko, aone jinsi ya kukusaidia. Aone jinsi ya fanya ya kukusaidia. Aone jinsi ya kukusaidia. Mmemweka wapi? Watu wanatuweka sehemu ambazo sio mzuri, ndio maana tunaumia, ndio unapata tunateseka, unapata maisha isongi mbele, tumekwama. Lakini Kristo anafika hapa kuleta mabadiliko. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ako na upendo mkubwa juu yako, juu yangu, juu yetu sisi wote. Yesu anapoingia katika maisha yetu, anakuja kubadilisha. Anakuja kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu ili tufurahie maisha, tuishi vizuri kama watu wengine. Sasa Yesu alipofika kwenye kaburi, akapata limefunikwa na jiwe. Umemzika, umeweka peke na jiwe, ili hata usitoroke. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Marta, ondoeni vizuizi. Kuna jambo nataka kufanya juu ya maisha yake. Kuna vile nataka kubadilisha maisha yake. Kwa hivyo ondoeni vizuizi. Ondoeni chochote ambacho aina ya jiwe ambayo inamzuia. Kristo anasema tuondoe nini? Vizuizi. Tuondoe vizuizi. Ondoeni jiwe. Marta dada yake huyo aliyekufa akamwambia, sio mtu mwingine, akamwambia, Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yaani kwa njia moja anasema msifungue, msiondoe jiwe. Marta dada yake, tumsifu Yesu Kristo. Je, umaijua watu ambao wanakukula, watu ambao wanakuchimba, watu ambao wanakufanyia vitu vibaya ni watu wako wa ndani? Watu ambao wanakuzuia, watu ambao wanazuia usibarikiwe, usifaidike, usipate chochote, wanaofunga njia zako, Wanaokuwa pingamizi kwa maendeleo yako ni watu wako wa ndani. Wanaokuongea vibaya. Wanaokuongea vibaya, wanaosema mambo mabaya kukuhusu wewe. Ni watu wako ndani. Martha ambaye ndugu yake Lazaro ndio amekufa, Yesu amesema ondoe jiwe, hata kama ni minondo haraka ili amfungue, na anaanza kusema ananuka hapo. Mbona ni yeye tu peke yake anasema? Chungana na watu wako wa ndani, hao ndio wataongea mabaya kukuhusu. Hao ndio watasema haufai. Hao ndio wanasema hufai. Hao ndio wanasema unanuka. Hao ndio wanasema haustahili kupata kitu fulani, daraja fulani, ofisi fulani. Hao ndio wataongea kila kitu kukuhusu, watu wako wa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Martha, hao ndio watakuchafulia jina. Hao ndio watazuia promotion yako. Hao ndio watazuia promotion yako. Hao ndio watazuia baraka zako. Hao ndio watafanya chochote cha kukuchafulia. Martha kwa watu wote asingekuwa yeye wa kusema. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wanaotupinga katika maisha ni watu wetu wa karibu, wanaosema sijui nini na nini, oh, hufanyi vizuri, oh, nini nini, wanaoongea vibaya kuhusu kazi ya mikono yako ni watu wako ndani. Wanaoongea vibaya kuhusu unapokaribia kupata kitu ya kukusaidia katika maisha, ili wanaoinuka na kuizuia ili isikuje. Ili isikuje katika mikono zako, ni watu wako wa ndani. Watakuchafulia jina kabisa, unanuka. Unaposema mtu ananuka, yani umemfikisha mbali kabisa. Umesema ameanza kuoza, hana maana yoyote, hana umuhimu wowote, ananuka. Ni mara ngapi watu wamesema tunanuka? Ni mara ngapi watu wameongea vibaya kuhusu huduma ambazo tunafanya, kuhusu kazi ambayo unafanya, kuhusu biashara ambayo unafanya, kuhusu mali ambayo umepata katika mikono zako? Na ni watu wako wa karibu. Ujue mtu wako wa karibu, kwa mfano, mtu wako wa karibu akianza kusema kwamba hii mali ambayo fulani yako nayo alipata kwa njia ya mizimu, kwa njia ya nguvu za giza, na ni mtu wako wa ndani amekuchafua, umeanza kunuka. Mtu wa ndani akisema hivyo, inamaanisha watu wa nje tutakubali, tuseme ni ukweli, hata dada yake alisema. Tuseme ni ukweli, hata dada yake alifanya nini? Alisema. Tusema ni ukweli, dada yake alifanya nini? Alisema. Mama yake alisema, baba yake alisema, ndugu yake alisema, mjomba wake alisema, watu wake wa nini? Wa karibu, wa ndani.
Watu wako ndani. Watu wa ndani ndio wanasema huyu ukimpe hiyo ofisi hataweza, usimpe. Watu wa ndani, sio watu wa nje. Watu wa nje wanaona unaweza, lakini watu wa ndani, watu wako wa ndani wanasema hapana, usimpe. Hata mimi vile nimemuona tangu tuzaliwe pamoja na yeye kwa nyumba moja, kwa tumbo moja, mama moja, sijai muona akiongoza kitu chochote. Ni ndugu yangu, lakini mimi simuaminingi. Sasa mtu wewe ukisema hivyo, ukifanya ndugu yako anuke, ukianza kusema vile ananuka, je, unataka watu wa nje waseme nini? Ndio leo tunauliza Martha, anataka watu wa nje waseme namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu na pia ni ishara ya kutokuwa na imani. Watu wetu wengi hawataki kuwa na imani, hawana imani, ishara ya kutokuwa na imani. Ndio maana Kristo anamwambia, je, nilikuambia ukiamini. Kwa sababu wao wanaona vitu na macho za kibinadamu hivi kawaida kawaida vile ziko, lakini Mungu anaona mbali. Mungu anaona vitu kitofauti. Mungu anaona vitu kitofauti. Baadaye waliliondoa lile jiwe. Yesu akasema sala yake, akamwita Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka. Sasa swali, fikiria kwa akili zako, nani angezuia uponyaji wa Lazaro kufufuliwa kutoka kwenye kaburi? Dada yake Martha, kwa sababu vile aliambia Yesu ameanza kunuka, amekaa kaburini siku 4, alafu Yesu aseme kama ameanza kunuka ni sawa tu, acha turudi nyumbani. Mambo yake ingeishia hapo, lakini Yesu alisisitiza. Kwa hivyo nyinyi ambao mnanisikiliza, ni mara nyingi watu wameongea juu yetu kwamba tunanuka, kwamba hatufai. Wameongea sana, hatufai, hatustahili, lakini tunafaa, tunastahili. Wamesema hatustahili, wamesema tunanuka. Ile kunuka ambayo wametuongea, tunaomba Mungu atuondolee na Mungu atufungulie njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wanapadri Pio wote. Nakushukuru kwamba unaenda kusimama na sisi kila wakati. Unasimama na sisi kila wakati. Kwa njia ya kipekee, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio. Mungu, ni mara nyingi watu wamesema tunanuka, wamesema hatufai, wamesema hatutapata. Wamesema hatutapata, wamesema hatustahili, wamesema tunanuka, hata kama hatujaanza kunuka. Maneno kama hayo yamefunga baraka katika mikono zetu, kwa sababu watu wakiisikiliza hawatatusaidia. Mahali popote tumechafuliwa jina, mahali popote tumetamkiwa kwamba tunanuka, dakika hii naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Dakika hii naachilia fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naomba ya fire ikatembee. Naomba ya fire ikatembee. Itembee na kuondoa mabaya. Tembee na kuondoa giza.
Tembee na kuondoa vizuizi zote katika maisha. Sisi tunataka tusonga mbele. Tunataka chochote ambacho kinataka kuzuia baraka kutoka kwa Mungu kitufikie, tunakiondoa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tunakutumainia wewe. Watoto wako wanakusadiki. Yote ambayo tumechafuliwa nayo jina, yote ambayo tumetamkiwa ili ilete kuteseka, ili ilete kusumbuliwa, tunaikataa in the mighty name of Jesus. Tenda Roho Mtakatifu, tenda Roho wake Mwenyezi Mungu, fungulia wana Padre Pio njia, wapate ulinzi, wapate baraka na wapate mema mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, natangaza miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio tunakushukuru, endelea kutuombea. Watu wamesema, watu wengi wamesema tunanuka, watu wetu wa ndani wamesema tumenuka. Hawezi kutusaidia, hawezi kuingilia kati kufanya maisha yetu iboreke. Wanazuia hata baraka ambazo zitakana zikuja katika mikono mwetu. Naomba ukatuokoe kutoka mikono za watu kama hao kupitia maombezi yako Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea. Tuombee ulinzi, tuombee ushindi, tuombee tusitamukiwe kwamba tunanuka. Mungu awalinde na damu takatifu Yesu Kristo iwalinde na mpate ulinzi kutoka mikono za Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awalinde na Mungu awakinge na bato shetani. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Tumsifu Yesu Kristo.